Mkuu wa polisi wilaya ya Kiteto mkoani Manyara, Mrakibu Fadhili Luoga, amewaonya wafugaji wa jamii ya Kimasai kuacha tabia ya kuchungia mifugo yao kwenye mashamba ya wakulima nyakati za usiku. Luoga ametoa onyo hilo kufuatia malalamiko ya wakulima wilayani humo dhidi ya wafugaji wanaolisha mazao yao nyakati za usiku na hata kuwajeruhi wakati wakijaribu kuokoa mazao yao. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Manyara na taarifa zaidi.
Akizungumza na jamii ya wafugaji kwenye sherehe za kupanda rika kwa vijana wa Kimasai wapatao 1500, mkuu wa polisi wa wilaya ya Kiteto, mrakibu wa polisi Fadhili Luoga, ameitaka jamii hiyo kuacha kulisha mifugo yao kwenye mashamba ya wakulima.
Kusiwe na mwingiliano kwamba unaona shamba la mwenzio ukaamua kuingiza mifugo kabla ya wakati ule wa kuruhusu uingize, baada ya kuwa amevuna upate yale mabua. Sasa tukitimiza hayo, tusipogongana wakulima na wafugaji, hakutakuwa na migongano ya namna yoyote. Ina maana jamii yetu itaishi kwa amani katika kipindi chote. Kwa hiyo hata nyinyi mtapunguziwa majukumu ya kuwa mnakimbizana, na tunachotaka ni kwamba uhalifu katika wilaya ya Kiteto usiwepo, na hasa masuala ya migongano ya wakulima na wafugaji.
Kiongozi wa jamii ya Kimasai wilayani Kiteto, Laigwanani Ngayoni Lebakari, amekiri kuwa wanaochunga mifugo kwenye mashamba ni watoto wao wadogo, huku kiongozi mwingine wa jamii hiyo Lemamo Moringe akilaani kitendo hicho.
Mila si ya kuvunja sheria. Mila nakumbuka sheria, tuko chini ya sheria. Kwa hiyo mimi naombeni wazee wangu wa hapa Akinwa, tuendeleze, tudumishe amani. Wacheni wale watoto wadogo wadogo kwenda mifugo kuchunga, alafu wa vijana nakaa nyumbani. Kwa nini anafanya nini nyumbani? Eh? Wale wakubwa waenda kachunge.
Hatuna kazi nyumbani. Una kazi gani kuliko kufuga tu na kukaa chini ya mti? Ni jambo la msingi kulinda. Kama mnataka watoto wenu waende kwenye ng'ombe, basi waende kwenye mtango, sehemu ambayo hakuna mashamba.
Kwa upande wake, mkuu wa kituo cha polisi cha Kibaya wilayani humo, mrakibu msaidizi wa polisi Patrick Kimaro maarufu kama Sabasita, ameitaka jamii hiyo kuacha kuwatumikisha watoto wadogo kwenye kuchunga mifugo, badala yake wapeleke shule.
Hakikisha kabisa kwamba vijana wadogo wale laioni hawapewi ng'ombe kwenda kuchunga.
Emitoki arrumoo inkera kunyinyik nkituak midimu mepuo apik nkurman amu ninche nayau olarrabal.
Kwenye kundi, kila kundi la ng'ombe awepo kijana mkubwa kama sisi hapa tulioko hapa, ili
Etejo kila orkundi loonkishu nchoo esuj ormurrani kitok.
Uweze kukabiliana na wimbi la ng'ombe linapovunja boma kwenda kwenye mahindi ya watu.
Miaka 3 iliyopita, baadhi ya wakulima na wafugaji wilayani Kiteto waliuawa na wengine kujeruhiwa kutokana na kugombea ardhi, ambapo wakulima wakidai ni eneo lao la kilimo na wafugaji wakidai ni eneo lao la malisho. Kutoka Kiteto mkoani Manyara, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.